Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara hii ya madawa ya kulevya ina mtandao mrefu, na katika mtandao huo wapo baadhi ya raia wa kigeni ambao wanaishi Tanzania wanajishirikisha na madawa haya. Miaka mitatu minne nyuma, kuna mwanamke mmoja kutoka nchi jirani alikamatwa maeneo ya Mbezi Beach na alikuwa akitumia pasipoti nyingi na majina tofauti. Je, serikali ina mpango gani kukabiliana na wageni ambao wanaitumia Tanzania kwa uuzaji wa madawa ya kulevya? La pili, miongoni mwa waathirika wakubwa wa matumiaji wa dawa za kulevya ni wasanii wetu. Serikali ina mpango gani ya kuwasaidia wasanii hawa kuondokana na tatizo hili la utumiaji wa madawa ya kulevya?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swala la kwanza, sheria yetu haibagui wenyeji na ugeni. Inapotokea mtu yoyote anajihusisha na madawa ya kulevya, sheria yetu imekuwa ikitumika kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa na kufanya kitu ambacho kinaitwa deterrence ili kuwazuia watu wengine wasifanye biashara hii ya madawa ya kulevya. Adhabu kali hutolewa na hatua stahiki huchukuliwa. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kuhusu kuwasaidia wasanii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango tulionao wa kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii ya madawa ya kulevya ambayo inawaathiri vijana wengi ikiwemo nguvu kazi ya taifa hili, moja kati ya kazi kubwa tunayofanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuendelea kutoa elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kati hapo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kinaitwa supply reduction, kuhakikisha kwamba madawa haya hayapatikani na hivyo kutokuwalazimu vijana wengi zaidi kuweza kuyatumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume imefanya kazi kubwa mpaka hivi sasa na wameendelea kuyakamata na kuteketeza madawa mengi ambayo hivi sasa kuna upungufu mkubwa sana wa madawa ya kulevya katika viunga vya miji yetu mingi ya Tanzania kutokana na kazi kubwa ambayo inafanywa na tume.
Asante Mheshimiwa Bulembo. Halima.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kumekuwa na malalamiko mengi ya waathirika wa madawa kulevya wanapokuwa rehab wanakaribia kupona, wahusika wanawachoma dawa tena za madawa kulevya ili wasiweze kutoka, na lengo limekuwa ili waendelee kujipatia fedha. Je, serikali ina mkakati gani wa kuanzisha rehab zao wenyewe ili kuweza kuwasaidia waathirika hawa madawa kulevya?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Bulembo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia kubwa ya sober house zinamilikiwa na watu binafsi, na hilo lililolalamikiwa na Mheshimiwa mbunge hatujapata malalamiko rasmi, lakini niseme tu kwamba kwa kuzingatia kwamba hizi sober houses nyingi ziko chini ya watu binafsi, tumeamua sasa kutengeneza miongozo ambayo itasaidia namna bora ya management ya hizi sober house, ili inapotokea mazingira ya namna hiyo tuwe tuna sehemu ya kuweza kukabiliana nao, kwa sababu miongozo ile itakuwa inaeleza mtu ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya awe treated vipi. Lakini mpango wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na sober house nyingi za serikali ili kuondokana na changamoto hiyo ambayo wananchi wengi wanaipata hasa kutokana na gharama kubwa ya kulipia katika hizi sober house.